Yes, nite Mr. Official, the reason yao. Oji, tangazaji wa EPA TV. Baada ile EPA TV ambayo inakuletea habari game game na utaenjoy mambo mengi sana ukiwa nasi sasa. Tuanze na salamu nyingine nafuata habari sasa kaka.
Shwari bro.
Ni kwema.
Nashukuru Mungu.
Mishe zinasemaje?
Ana bless.
Bana, sisi tumekuja hapa kwa jambo moja sasa. Tunataka tujue vipi mishe zinaendaje na kazi inaendaje.
Mishi ziko poa, Mungu anasaidia.
Ndio.
Yeah.
Kazi inaenda.
Kazi inaenda kabisa.
Vipi, tutarajie lini tunapata nyimbo nyingine? Maana tunaona kuna vitu fulani ambavyo vinasababisha nyimbo zisiwe zinakuja kwa kasi kama zamani tulivyokuwa tunawazoea awali, na sasa hivi ni tofauti.
Cha kwanza tuseme mabadiliko ni makubwa.
Ndio.
Kwa mabadiliko ni makubwa, yani tofauti na zamani.
Ndio.
So unajua zamani muziki ambao ulikuwa unafanyika zamani ulikuwa muziki wa kitamaduni. Na sasa hivi tunafanya muziki wa kwenda mbele, tunatafuta jina kwa mbele.
Ndio.
So, mtu akishapata jina hapa kwa yenu inabidi aanze tafuta kwingine sasa bro. Kwa
Unabadilika kutoka kwenye muziki wa nyumbani unataka kupiga muziki wa kidunia kabisa, dunia nzima isikie.
so dunia kote ambayo itafika tofauti na Wabembe. Unajua Wabembe tu ndio wanafahamu muziki wetu ule ambao tulikuwa tunafanya, lakini siku hizi kidogo tunaona hata challenge TikTok tunapigwa hata baadhi na masaa TikTok Tanzania, Kenya na nchi mbalimbali.
Ndio.
Yeah.
Na labda mpaka kwa watu ambao sasa hivi umeona mmepiga, ina mafanikio ndani yake au?
Yeah, ina mafanikio of course, maana soon tu mtaanza na kazi za nje, sio kama zamani jinsi tulikuwa tunafanya, unakuta tunafanya kazi na mabantu afu haijulikani kuna. Sasa hivi inabidi watu wamebadilika kidogo tumebadilika. Kwa hiyo tunafanya kazi na zinapromotiwa na kila kitu kinakuwa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo mtaona mabadiliko soon tu hapo. Mnaona mabadiliko, tunashirikiana na watu wa huko mbele, Burundi, Uganda, yaani watu wasanii mbalimbali tunatafuta kote kote. Ndio.
Na labda mnapokuwa mnawatafuta wasanii mbalimbali kutoka maeneo tofauti tofauti, Burundi, sijui Rwanda, Kenya, Kongo na hivyo, hata huwa ni changamoto ipi ambayo unaona inawasumbuaga sana kutokana na kazi kama hizo?
Changamoto kwanza ni usafiri bro. Usafiri ndio watu. So unajua si kambini haturuhusiwi.
Ndio.
Ingekuta waturuhusu ingekuwa ni rahisi sana, lakini hivi changamoto bana, mnaogopa gopa mara kushikwa.
Ndio.
Sisi hapa tunaenda Burundi hatukufanya hata kazi. Tunaenda Burundi tunakaa kule miezi miwili bro, hata kazi. Tulifungwa. Tunafungwa mwezi mzima, mtafanya kazi mwingine mwezi wote uoga uoga, tunaishi na uoga labda tutakuwa kushikwa tena. Kwa hiyo mambo kama haya uoga ndio changamoto ambayo tunapataga. Ndio.
Labda kilichopelekea mmeenda Burundi mkashikwa mkafungwa, shida ilikuwa ni nini hasa?
Ya, cha kwanza gisi tuliendaga Burundi, tulikuwa na vitambulisho.
Yeah.
Tulivyokaa kule sana vitambulisho vikafanya nini? Vika expire. Kwa hiyo kile ndio kitu cha kwanza ambacho kitushikishaga. Lakini bahati nzuri tulikuwa tuna vitambulisho vya wasanii, yani wasanii wa unaona ile Tanganyika ile.
Ndio. Yeah.
Yani nchi zote ambazo zinazungukwa na ile Tanganyika na kitambulisho cha usanii cha nchi zote ambazo kila nchi inaweza nikaruhusika kutembea bila kitambulisho chochote, lakini kionyesha kitambulisho ni halali.
Ndio.
Sasa sisi walitushikaga, tulikuwa tumelala mida saa 11 asubuhi, tunagongwa kuna nini maskari, kushikwa tukapelekwa ndani, hakuna kujitetea nini, hey, hakuna cha kujitetea, mtajitetea mbele.
Ndio.
Tukafanya wiki bila hata kuhojiwa bro, wiki nzima mnakaa jela, mnakula hovyo, mnalala pabaya bila hata kujitetea. Tulianza kujitetea sasa, hawatuelewi, hapana, hatujawahi kuona nyimbo yenu nini na nini. Tukawaelezea, watu hawatuelewi. Baadaye tukapanda hadi kwenye YouTube tukaonesha nyimbo zetu hizi. Akasema kweli ni tuonyeshe vitambulisho vyenu. Tukaonesha, tulivyoonyesha ndio walivyotutoa. Sio hata mimi nimefungua dread lakini nimerudia na dread.
Yeah.
Kisha nini kitambulisho? Nisingekuwa na kitambulisho cha usanii, huenda zingekatiwa. Ndio.
Na labda ulipoingia jela ulikuwa na nani na nani ambao ulikuwa nao na wenyewe ulibahatika kuingia jela kabisa?
Tulikuwa watano.
Ndio.
Tulikuwa mimi, Folgati, Sam, tulikuwa na mwanamke Su, tulikuwa na Anjubumo na mwingine msanii ambaye anitambulisha kama ulikuwa kwenye utambulisho bwana Ponga siku ile, sijui kama mlikuwepo.
Yeah, kwa
Kwa wale ambao tuliwatambulisha wawili tulikuwa nao, mwanamke mwingine. Yeah, Ashanda huyu tayari kwa Ulaya.
Okay. Na hivi sasa labda kulingana na changamoto ambazo ulikutana nazo, hivi ni safari nyingine yote ile inaweza katokea ukajipanga, au unakuwa unatembelea mikakati au unaenda kama ulivyoenda tena awali?
Cha kwanza mimi nitaenda, kama nitaenda na kitambulisho, nitaenda nitengeneza kitambulisho hapo. Au tuseme nitaenda na Tuseme wanaitaga yani sijui niongeleeje. Sasa nikisema kitambulisho bro, kitambulisho sio wakimbiza, tunaga vitambulisho vyote vya kutembea.
Ndio, naelewa.
Tunasema tu kitambulisho cha yani tunatengeneza connection huko mbele, mtu tutengenezea hivi na hivi hivi na hivi. Kwa tunavikuta kama itakuwa mpakani, tunavichukua na tunatembea navyo. Ndio kwa kawaida yetu. Lakini kitu cha kusii kingine nataka kuongelea kuhusu Baraza la Sanaa.
Ndio.
Yeah, wanatupatia matunzo zao, kweli tunazikubaliana nazo, tunakubali nazo. Kila kitu yani tunawatiki, lakini why sasa msanii anakosa kitambulisho bro, na Baraza la Sanaa lipo. Msanii anakosa kitambulisho cha kutembea, ya kuwa huru kufanya kazi zake, na kati nyie nani Baraza la Sanaa mpo na mnapana matunzo. Kwa zile tunzo zinamaanisha nini? Utapewa tunzo kubwa bro na ufanye kazi nje.
Ndio.
Kufanya kazi nje hakunaga video bro, kazi ya kuunganisha, anatuma video afu na anatuma kuunganisha afu amuonekana, inaga laza. Hata washabiki wenyewe hawapendagi mambo kama haya. Wanaona wataona wameedit tu.
Kwa unatamani kuwa Baraza la Sanaa liweze kutoa vitambulisho vya kuwaruhusu nyinyi kufanya kazi nje.
Yeah.
Ili mradi mu mnafanya mkifanya kwa nini kuwa mnatoka nje mkifanya collaboration na msanii mwingine yoyote ambaye yupo nje ya hapa tulipo, ili mu mnapata video kwa pamoja na mnarekodi kwa pamoja, au vipi?
Yeah, ndio kitu cha muhimu. Yaani tuseme Baraza la Sanaa mwetu kambini inajua tu masuala ya tunzo. Mtu ikifika tu tunzo ndio mnaona sasa Baraza la Sanaa.
Yeah.
Tunzo hivi na hivi, maana wanakuja kuwatembelea. Maana wanaambia nyinyi mbona mko kila jibezi sana na Baraza la Sanaa. Sasa si mtu wewe kama baba yako hakupendi, wewe utampenda baba? Kisa tu ni baba anakuja wakati ya mtoto wake amepata maokoto ndo no. So hivyo. Yeah.
Na labda hivi, labda tukizungumzia haswa hasa na masuala ya tunzo ambazo zinagawika hapa nyumbani. Hapa nyumbani hivi karibuni kuna tunzo zimetolewa aina tatu, mbili kama sijakosea, kama ni mbili hivi si. Labda umeona zimegawika kwa haki au kuna sintofahamu nyingi zilizotokea kabisa kwenye ugawaji wao wa tunzo?
Mimi bro, mimi ni msanii, mimi wala so tuseme so mdadisi.
Ndio.
Mimi si nikadadisi kuhusu matunzo, kama wao walivyogawa waliona ni haki, ni vya kwao. Mimi ni msanii pale, nasubiri tu vya kwao, kama watagawa hivyo, wakigawa hata wangenipatia mimi, hata wangempatia mtu mwingine, safi tu. Yeah.
Ila labda kwa wale ambao wanalalamika kwamba labda tunzo zimegawika kimakosa, kuna baadhi ambao hawakustahili kupewa tunzo lakini walizipewa na ambao walitakiwa kuzipata wamezikosa. Labda wewe unaweza kuwashauri nini kama msanii?
Yeah, kwa wale ambao ni wasanii au wadadisi.
Kwa wale ambao ni wasanii.
Man, cha kuwashauri tu ni mambo ya wasanii ni msanii na mdadisi ni mdadisi. Ushakuwa na msanii gani wa town ananyimwa tunzo afu mwisho kwanza nitasema kwenye media, mimi nimenyimwa tunzo, so ile tunzo kwa utasikia msemaji wake ndio ataongea au watu wake wa karibu ndio ataongea, so yeye msanii aongee hivyo. Yaani kuna tofauti wa msanii na mdadisi. Ukianza kuongea mambo ya tunzo na kama yeye wamenyima tunzo hivi ni mdadisi, sio msanii. Wewe fanya kazi yako basi, sio unakaa pale unafanya kazi uanze tena kuongelea mambo mengine kama na haya. Ndio.
Labda kwa ndugu yetu ambaye labda watu clip zake nyingi zilitambaa kuonyesha kwamba alivunja tunzo kwenye ugawaji wa tunzo. Labda wewe ulinukuu nini, kwa nini aliweza kuvunja, au labda kuna kitu gani ambacho ulielewa wewe?
Ule bro sio msanii sasa. Ule sio msanii kweli. Wao utavunja, Mungu wangu. Utavunja tunzo.
Yeah.
Utavunja tunzo wai ni kitu ambacho kinakuhifadhi. Siku ambayo watu wakikuja humo, msanii ndo ambaye yuko na tunzo aje.
Ndio.
Yeye kila msanii ambaye ana tunzo aje aonyeshe tunzo yake. Yeye ameshavunja tunzo, tunzo yake itaonekana. Sisi ambao tuna tunzo tutaona sasa hatuna. Hatuwahi pe, yale imepewa kimya imevunja. So msanii sio hivyo.
Na labda unamshauri nini?
Cha kumshauri tu ni sio tabia njema, aache tu. Ndio. Aheshimu kitu ambacho anachopewa na ule mtu ambaye anampa ajue naye anamheshimu kiasi gani hadi ampatie tunzo hiyo.
Ndio, na tukiachana na hayo, una lipi la kuambia ndugu jamaa na marafiki ambao wanakufuatilia leo live ukiwa na EPA TV?
Cha kwanza nimeshukuru sana kwa kwanza kufuatilia interview kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Ndio.
Asante. Na wazidi tu kusupport ndio kama hiyo.
Ndio. Okay, asante kwa kuchagua EPA TV.
Asante.
Sasa ulikuwa na mimi Mr. Official Drenzo Mnyamo. G nyuma kamera ni G Lusa. Asante.